Nilikuwa ombaomba kusema ukweli.
Na hakuna bwana atakukubali kwanza akiona umefura, unafura, unaamka umefura,
Sina Wote hata mwenye uanga ananiapproach akisikia zile mashida niko nazo za kidney hawezi simamia hapo.
especially ya kidney anakuacha. So
But you see now when you tune our probe to the left side, all you can see is the spleen, but it's lacking.
There is no kidney.
There is no left kidney.
So hizo test ako nazo zenye amefanyiwa is the same same kidney.
It's just the same, just the single one.
Yote.
Aliona akinipea dawa za kidney nitashindwa hizi na kunywa kwa nini? Juu ni kama aliiba hiyo kidney.
Hiyo kidney waliiba hapo, hakuna story ingine tutaongea. Hiyo ni kidney imeibwa.
Sasa na wewe ulisikiaje vile walikwambia hauna kidney moja?
Mi kwanza sikuamini, na ndio nikaenda na nikatulia. Hata sikutaka sana kuongelelea hiyo story. Juu sasa nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi? Nani ajui kwa hii Kenya vile story mambo ya kidney vile inakuanga expensive kutibu mambo na kidney, sijui dialysis,
Sana.
So ukapanic.
sijui nini. So mi nikapanic, nikasema wacha tu nikae kwa nyumba nikufie kwa nyumba juu sina mtu wa kunisaidia kwetu.
So kwa wale ambao mnatizama, wacha tupeane namba yake, unaweza pata wewe uko na njia ya kumsaidia. Tunataka tumfundraise, hata tumlipie SHA, hata tumlipie vile ataweza enda hospitali aweze kutolewa fibroid. Huyo daktari aliyemchukua kutoa fibroid.
Na hapa mtu ambaye aliibiwa kidney. Alipoteza kidney, sijui kidney yako iliibiwa wapi mama?
So she will tell us mahali alitolewa. Unajua sometimes kuna vile madaktari huwa wana advice, but kesi yake hiyo kufura miguu kila time halali uchungu baada ya hiyo procedure inamaanisha hiyo kidney iliibwa.
Oh, kidney moja iliibiwa.
Na hajapiga ripoti polisi. So nimemuomba asimention hospitali kwanza, aende achukue OB kesho, alafu akisha ripoti hiyo hospitali sasa hata tukimention tuko protect.
Hadi tumekuja na tukaona daktari na imekonfirmiwa tena kidney ni moja.
So kidney ni moja tumeconfirm.
So
So baada ya hiyo procedure, nataka tena urudie vizuri, kuna watu wamejoin live, nataka msikie storia ya huyu dada ambaye ameibiwa kidney. Kulingana na vile amenieleza, hata kama mimi si daktari wa kidney, hata wewe si daktari, lakini kufura miguu.
Ni uchungu sana, najua kufura.
Haki kufura miguu.
Msichana siku naona amenona, si hata anaishi dhali. So guys, tuko hapa na huyu mrembo ambaye anasema kidney yake moja iliibiwa na ni uchungu sana kuona mwanamke kama huyu ambaye ni si haki. Pengine kidney imeuzwa India, India jua kidney moja ni 10 million. Na pengine maybe hauna rent, haujakula, hauna hata gari na kidney yako iliuzwa mahali.
Mi hata nafanyanga tu vibarua.
Eh?
Imagine mi
Unafanya kazi gani?
Hebu tueleze yale unapitia, wacha tu avent because we want Kenyan to watch this story and share widely.
nafanya kazi ya kufua manguo huko Isili.
Those who are
So it's either it's a congenital issue or yeah, it was removed. Yeah, but if there is no now surgical evidence,
So that one has to be proved by experts.
Expert exactly.
To know that she doesn't have one. Have you ever done nini ya kidney before? Tangu zaliwa umeangaliwa kidney?
Sijaiangaliwa kidney. Hiyo tu nini surgery nilifanyiangwa 2018. Alafu sasa kutoka 2020 ndio miguu ilianza kufura na kuamkanga.
Oh, miguu ikaanza kufura baada ya surgery.
Surgery ilikuwa ya 2018, miguu ikaanza kufura 2020
You see?
Na
na kuamkanga asubuhi kama macho imefura, kuganda usiku kama nimelala.
So ilikuwa ni hiyo effect ya hiyo nini kutolewa. She came to my office akiwa analalamika kwamba aliwahi fanyiwa procedure. Baada ya procedure akaangaliwa ana kidney moja, akaambiwa tu akona kidney moja. Alianza kufura miguu which atawaelezea, na mimi nikasema kabla nimpatie platform ajieleze, because she requested for the platform to hear a case, lazima kwanza tuende hospitalini ni confirm kwamba kidney ni moja, na nimefika hospitali nitapewa ripoti kidney ni moja. Utaprint hapo?
Yes.
Kidney ni moja. So it's unfortunate, we really need to be guided accordingly.
Ni moja.
Okay. Kujua niko na kidney moja nilijua last year.
Na hiyo ni after kuteseka, nimekuwa nikiteseka miaka 7 imeisha. Juu 2018 ndio nilienda kufanyiwa surgery, nilikuwa natolewa fibroids.
Pole pole.
So nilipoenda nikafanyiwa surgery na ikakuwa
Wacha, tunataka utupe story yote sasa kuanzia mwanzo. Ilikuwa ni nini ilifanyika mpaka ukakuja kujua hauna kidney? Na ni uchungu sana kuona mama anateseka na hakuzaliwa na ugonjwa ambayo hana, ya kufura miguu, ya kufura mwili, ambayo ilianza baada ya kufanyiwa surgery ya kutolewa fibroid. Alikatwa hapa kwa tumbo, hapo ndio alitolewa fibroid.
Ndipo walitoa.
Na hata bado tumeona kuna ziko, sijui kama zilitolewa ama zimerudi tena. So baada ya hiyo yaonekana kwamba alianza kugonjeka, miguu inafura.
Mwaka moja, mwaka moja
So tueleze nini ilifanyika, kwa sababu lazima tueleze Wakenya. Unaweza pata kuna mtu pia amefanyiwa procedure akaenda akatolewa mtoto ama fibroid na kidney ikatolewa, Ikaibwa, kwa sababu kidney is very expensive.
Kidney ikaibiwa. Kidney najua ni milioni 10.
Hebu tueleze mama, sasa tueleze story yote.
Sasa Wakenya 2018 ndio nilienda kufanyiwa surgery. Nikafanyiwa surgery.
Nini ilifanyika ndio ufanyiwe surgery?
Nilikuwa natolewa fibroids. Nilikuwa na fibroids.
Ulienda ukafanyiwa ultrasound ama scan?
Nilifanyiwa ultrasound, ikaonyeshana niko na fibroids. So ikasemekana lazima hizo fibroids zitolewe. So mi kuna daktari mmoja sana nilikuwa naona akiwa famous kwa nini, kwa TV ya Inooro. So nilienda mpaka nikatafutana na huyo daktari kwa alikuwa very famous. Nikaenda nikampelekea dokumenti zangu, akaenda akaziangalia, akasema lazima tuende tutoe hizi fibroids. So hizo fibroids ile hospitali yenye nilienda nikampata, si alienda kunifanyia operation.
Alikupeleka ingine?
Nilipelekwa in a private hospital, huko ndiko nilienda kufanyiwa operation. So nikaenda nikafanyiwa operation. So tukaingia 2019. 2019 ilipoisha, 2020 mi niliamkanga tu asubuhi moja, sikuwa nimeanguka, sikuwa nimefanya nini, nikapata miguu imefura.
Miguu yako imefura yote?
Na asubuhi unapata naamka asubuhi naulizwa, ai, nani alikuchapa juu umefura uso?
Mpaka uso?
Macho kupatanga
Mwili yote.
Unaona, ni kufura.
imefura.
So unafura miguu, uso, mikono, mwili yote mpaka uso, watu wanafikiria umechapwa.
Kufura kabisa. So mi pia nikachanganyikiwa. Sasa unajua sasa singekuwa na fikra ya kwamba kuna issue na kidney. Ni kuanza sasa kuzunguka na mahospitali. Mimi nimezunguka mahospitali mingi sana, naenda napewa dawa za kufungua nerves, napewa stocking nivae.
Na huyu daktari ukimpata anasemaje mwenye ali
Hajawahi patana, anataka kutueleza mpaka vile alienda kujua kwamba ana kidney.
Hatukupatana naye tena. Hatujaipatana naye tena. So nikazunguka na hizo hospitali hiyo miaka yote. Kuna MRI nilienda nikafanyiwa 2021. Ikaonyeshana tena zile fibroids ziko.
Weka AI.
So hata sijui kama hizo fibroids alitoa juu bado zilikuwa zimerudi 2021. So 2025 last year ndio nilijua ya kwamba kidney moja hakuna. Nilikuja hospitali moja hapa, niseme jina ya hii hospitali.
Hapa Mbagathi. Alienda hospitali ya Mbagathi akaenda kuangaliwa, kutibiwa sasa.
Mbagathi. Last year.
Baada ya kugonjeka, si ati hapa ndiye alitolewa fibroid. Na hapa ndio tumekuja nikuje confirm. So baada ya kugonjeka alikuja hospitali ya Mbagathi.
Sasa Nikakuja Mbagathi, nikakuja nikaingia kwa daktari, nikaambia daktari mi nimekuja na shida tatu. Shida ya kwanza kufura miguu na mwili na macho yote, alafu fibroids najua juu zilikuwa zimekonfirmiwa 2021, zilikuwa zimerudi. So daktari akaniambia shida ya kufura macho na kufura miguu inakuanga ni story na kidney. Akaniuliza ushaikuwa na issue yoyote iko related na kidney? Nikamwambia hapana. Akaniambia nataka kukutuma scan room uende uangaliwe vile kidney zako zinakaa. Wakenya, mimi nilistuka wakati nilienda scan room, nilipoambiwa kwamba niko na kidney moja.
Ukaambiwa kuna kidney moja wakati ulienda kwa kuskaniwa.
Kuskaniwa. Hata hao madaktari wa scan room hawakuwa naamini. Nilirudishwa huko mara tatu. Wakiangalia wakapata kweli ni moja. Na kutoka hapo nikatumwa CT scan, nikaenda nikafanyiwa CT scan.
Ultrasound ikaonyesha kidney ni moja. Sasa ukatumwa kwa CT scan to confirm.
Nikatumwa CT scan, nayo ikaenda pia ikaconfirm ni moja.
Confirm kidney ni moja.
Sasa mi hapo kwanza, sasa vile hizo result nilizishika hivi ni kama niliingia into depression juu hata sikuwa naamini.
Tusonge hivi ndio msikie, msichukue wale wako huko nyuma.
Sasa nikashindwa, sasa mimi nimejipata hapa issue na kidney na venye nasikianga mambo ya kidney inakwanga expensive. So mi nikaanza sasa kushindwa, nilishindwa mpaka na kwenda kuripoti hiyo kesi juu nilishindwa nitaanzia wapi. Kitu ya kwanza mimi hata kazi sina. Nilikuwa nafanya kazi kwa mahoteli. Juu hata hiyo siku niliamka ya kwanza mguu ikiwa imefura, nilikuwa nafanya kazi ya hoteli. Lakini kutoka hapo kazi ya hoteli mimi singeendelea kufanya Mosiria. Juu sasa kazi ya hoteli si ni kusimama. Nilikuwa nafanya kazi ya waitress.
So ulikuwa unafanya kazi ya waitress, ikabidi uache kwa sababu huwezi simama, miguu inafura.
Siwezi simama, miguu inafura.
Na before haikuwa inafura.
Na before haikuwa inafura. Sasa mimi nikashindwa sasa kwenda kuripoti hii kesi itakuwa ni kesi. Mimi sina pesa naweza simamisha wakili nayo. Hakuna kazi nafanya. Kwetu hakuna shamba tunaweza uza ati nitaweka title deed. So mi hapo ndio maana nilienda nikafanya nini? Nikaenda nikanyamaza na shida zangu. Sasa juzi kuna rafiki yangu alikuja akanitembelea. Akaniambia sasa badala ya kuishi na hizi mashida zote, vibarua, kuteseka nini, mi sina bwana. Mi niko single, sina bwana.
Mjane ama mzee? Mzee alifariki kama ni mjane?
Ah, niliachwa na mzee,
Single mother.
Niliachwa na mzee.
Tuelezee.
So sasa akaniambia hakuna haja ya ukae hapa kwa nyumba, ukufia hapa kwa nyumba. Akaniambia kuna mtu anaitwa Mosiria, nitakuelekeza kwa ofisi yake, uende uone kama atafanya nini, atakusaidia. Wakenya, na niko hapa leo nikishukuru. Leo nilikuja mpaka kwa Mosiria kwa ofisi yake, nikakuja nikampata na akanisikiza, alinisikiza. Lakini wakati nilimtolea document akasema kwanza lazima aconfirm yeye mwenyewe aconfirm. Na ndio maana unaona leo tuko na yeye hapa hospitali Mbagathi. Tumekuja na tukaona daktari na imeconfirmiwa tena kidney ni moja.
So kidney ni moja tumeconfirm. So baada ya hiyo procedure, nataka tena urudie vizuri, kuna watu wamejoin live, nataka msikie storia ya huyu dada ambaye ameibiwa kidney. Kulingana na vile amenieleza, hata kama mimi si daktari wa kidney, hata wewe si daktari, lakini kufura miguu
Ni uchungu sana, najua kufura.
Haki kufura miguu.
Msichana siku naona amenona, Si hata anaishi vizuri ama anakula vizuri.
Siku naona nimenona.
Siku naona.
Ni kufura.
Hata hizo fibroids nashindwa kama alizitoa, naona pia
Fibroids ziko wapi?
Hawakutoa fibroid,
tumbo vile iko.
Tumbo bado.
walitoa kidney. Hebu tueleze yale unapitia.
Nafanya kazi ya kufua manguo kwa
Wacha tu avent because we want Kenyan to watch this story and share widely. Those who are watching, kindly share widely.
Ajali juu naona nilikuwa nafanya kazi kwa mahoteli. Sasa hata miguu kuanza kufura siwezi.
Sasa siku hizi unateseka, unakuomba, umekuwa omba omba.
Nilikuwa omba omba kusema ukweli.
Na hakuna bwana atakukubali kwanza akiona umefura, unafura, unaamka umefura.
Sina bwana. Wote hata mwenye uanga ananiapproach akisikia zile mashida niko nazo za kidney hawezi simamia hapo.
Especially ya kidney anakuacha. So mama ama dada ni mama alikuja asubuhi kwa ofisi yangu na akani request kwamba angependa ku air story yake kwa Wakenya asaidie wengine, na pia kama kuna mtu anaweza taka kumsaidia tutapeana namba yake ili wale lawyers ambao wanasimama na kina mama kama hao wenye wamenyang'anywa body organs waweze kuingilia kati wamsaidie.
Ndio.
So huyu mama alinieleza, ambia yule anaongea na simu yake apunguze pole pole hiyo volume. So huyu mama aliponikujia alikuwa na makaratasi, nikaangalia documents, kweli ana kidney moja. Imeconfirm the left kidney haiko. So what I did, my brother, nikasema mimi sitaki kuweka kwa mtandao kitu yenye sija confirm. Unajua hii town, Hii town watu lazima uconfirm.
Italeta shida.
Nimekuja hapa akafanyiwa scan ya ultrasound. Wamefanya ultrasound, CT hatujafanya, na kuna ile CT. Nilikuwa nataka ni confirm na ultrasound.
Wamefanya ultrasound inaonyesha kidney ni moja, na mama ametueleza alikuwa na shida ya fibroid, akaona daktari ambaye ni popular kwa TV ama daktari wa vipindi ni kama forex, ni kama forex traders hawa wenye wana fake live kudanganya watu.
Ni Kumbe wanauza viungo vya mwili.
So dada yeye akakubali, na huyo daktari tukisha ripoti amripoti kwa OB, tutawaambia ni yupi, tutawapatia live tuwaambie ni yupi. Wale wote wamepitia kwa mikono yake kutolewa fibroid, mwende muangalie kama kidney ni zote mbili.
Na wote ambao wanajua hawana kidney mbili, tafadhali guys,
Wenye mumeibiwa na walifanyiwa surgery mkuje.
tuko operation na Kurecover kidneys.
So body organs kama heart ingekuwa inatolewa, wengi wangekuwa wametolewa. So ni kina mama wangapi wamefanyiwa procedure ya CS wakitolewa watoto na kidney zinaenda, ikiwa inaweza fanywa live ya kutoa fibroid.
Na watu
So mama ndio huyu, wacha waeleze nini ile ilimfanyikia. Rudia story yako, there are people watching and you will give your number, somebody might reach you out, na pia tutakufanyia mchango kidogo ndio uendelee kujisimamia.
Kenyans 2018 nilipoenda kufanyiwa surgery, after kupatikana nilikuwa na fibroid. So daktari mmoja sana alikuwa popular kwa TV fulani, Inooro TV.
TV gani?
Popular doctor ambaye alikuwa kwa Inooro TV.
Kuna nini, Kuna program analetanga hapo jioni inaitangwa Ulia Daktari.
Alikuwa na program ya aina gani? Ya nini? Ulia Daktari.
Jua daktari kama inamaanisha nini?
Yani uliza daktari.
Uliza
Uliza daktari.
Daktari.
So aliletwa huko, mi nikamuona. So nikaona hii kesi ya fibroids, nikaona anaelezea vizuri kabisa vyenye anafanyanga surgery na anatoa. So mi nikasema this is the doctor I'm looking for. So na juu wanasemanga mahali wanakuanga, akasema mahali anaweza patikana, na ndipo mi nilichukua hatua nikaenda mpaka mahali alikuwa amesema anapatikana.
Alikuwa anafanya free ama unalipa?
Kulipa kumuona, nililipa 300 kuingia kwake kumuona.
Consultancy 300 kuangalia fibroids.
And it is a government hospital.
Ya government hiyo ni sawa.
yenye alikuwa.
Ni gani hiyo?
Iko huko nini Maragua.
Inaitwaje?
Iko Maragua. Inaitwa Maragua District Hospital.
Maragua Murang'a.
So Maragua District
Iko Murang'a.
Murang'a.
Hospital ndiye alienda akaangaliwa na huyo daktari. Kwa hivyo daktari anafanya huko kazi.
Anafanya kazi huko. So akasema atanitoa hizo fibroids na akasema atakuja kunitoa kwa hospitali ingine private. Mahali sasa alikuja kunifanyia operation.
So akakutoa kwa ya serikali yenye ni free, yenye ungetumia NHIF, akakupeleka kwa private, songezea hiyo gari atoe.
Ama SHA.
Hata hiyo private.
Akakutengeneza kwa private, ukaenda kulipa. Kutolea akupeleka kwa private. Kwa hivyo alikuwa na agenda. Kwa sababu ya serikali huwezi toa kidney ya mtu. Kwa hivyo alikuwa na agenda bro. Ama ni aje?
And then hiyo hiyo pesa ya SHA haingeenda kulipa kwa private hospital.
Hii story sina connect. NHIF, ilikuwa NHIF.
NHIF 2014 ama 2013?
2018.
2018 NHIF.
Ilikuwa NHIF.
Tuelezee.
So akakuja nikafanyiwa operation mwezi wa 4 na nikaenda nyumbani mi nikijua kila kitu iko sawa.
Daktari uangalie kama hiyo kidney ilikatwa, sababu kama ilikatwa itaonekana.
Ona kama ilikuwa na shida na hawakuambia kama kidney ilikuwa na shida.
Hapana. Hii ni mahali alitolewa fibroid.
Ndio akang'oa fibroid na kidney.
Lakini ni kama hawakutoa fibroid, za fibroid ziko.
Na msaidie pia your followers, mnawaomba kwa hii platform yako kama wanaweza nisaidia, unajua wanaweza nichangia hata niende niwekwe kidney ingine. Niache kufura miguu.
Kidney ingine najua ni milioni 10.
Ile kitu iko mam. Wacha kwanza tusolve shida, mwenye aliiba apatikane. Hata hiyo hospitali yenye ilifanya ikucompensate.
Na aseme iko wapi na waandike report.
Wakenya hawezi kuchangia hiyo pesa yote ya kununua kidney, lakini hospitali yenye ilikufanyia haya yote itakucompensate once it has been confirmed kwamba huyo daktari alikupeleka pale akakufanyia hiyo procedure.
Na akakutoa kidney. Yeah, procedure.
Na uko na makaratasi ya hiyo hospitali mahali ulitolewa fibroid. Hiyo evidence. Eleza basi. Hapo ndiyo alisaidika kuambiwa ukweli.
Mbagathi huku ndiko nilisaidika. Daktari mwenye nilimpata akina nampongeza sana. Ndio daktari aliniambia hakuna kitu atanitibu kama sijaenda skani niangaliwe kidney vile ziko. Na hata hao watu wa skani walistuka sana, walisema hajaipatana na issue kama hiyo ya mtu kuwa na kidney moja.
Kama ulizaliwa bila kidney moja.
Kuona ni moja.
Ulizaliwa hivyo?
Sasa ningezaliwa hivyo, kwa mbona miguu ilianza kufura after operation, after operation.
Hapana. Mbona mguu inafura, mwili inaanza kufura kama kidney moja? Kama ni kidney moja, unaona?
Na kwa ulizaliwa na kidney moja.
Kidney moja ita grow ikimanage mwili. Hata kuwa na hizi effect za kidney hizi. Kidney kwamba imefail mwili na overwhelm.
The thing is, kulingana hata kama mimi si daktari, after operation mbona alianza kuumia akaanza kufura mwili? Inamaanisha hiyo shida ilitokana na hiyo kidney kung'olewa, hawakumpatia dawa za kwenda kumtibu ndio heal maybe, kisha ikafanya nini?
Daktari ambaye
Juu
Ikaleta hiyo shida yote.
aliona akinipea dawa za kidney nitashindwa hizi na kunywa kwa nini? Juu ni kama aliiba hiyo kidney.
Hiyo kidney waliiba hapo, hakuna story nyingine tutaongea. Hiyo ni kidney imeibwa.
Sasa na wewe ulisikiaje vile walikwambia hauna kidney moja?
Mi kwanza sikuamini na ndio nikaenda na nikatulia. Hata sikutaka sana kuongelelea hiyo story. Juu sasa nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi? Nani ajui kwa hii Kenya vile story mambo ya kidney vile inakuanga expensive.
Sana.
Kutibu mambo na kidney sijui dialysis sijui nini.
So ukapanic.
So mi nikapanic nikasema acha tu nikae kwa nyumba nikufie kwa nyumba. Juu sina mtu wa kunisaidia kwetu.
So kwa wale ambao mnatizama, wacha tupeana namba yake, unaweza pata wewe uko na njia ya kumsaidia. Tunataka tumfundraise, hata tumlipie SHA, hata tumlipie vile ataweza enda hospitali aweze kutolewa fibroid. Huyo daktari aliyemchukua kutoa fibroid. Fibroid bado ziko.
Daktari alichukua kidney akaacha fibroids. Kumaanisha mwanadada aliibiwa.
Na zimegrow.
Na fibroids zimegrow sana. Na ni uchungu sana kuona mwanamke kama huyu anateseka, na saizi kuna mtu mahali anapiga sherehe ako kwa casino. Saizi kuna mtu mahali ako Maldives na pesa ya kidney huyo mwanadada.
Na alikula pesa ya kidney. Na kuna mtu anaishi na kidney ya huyu.
Na kuna mtu saizi anaishi na kidney. Unapata mtu saizi anatembea kama wewe, mtu saizi anaota kama wewe.
Yeye ako fiti.
Jamani, kama kuna